Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Twataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Je, mwataka kuishi siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka.
Je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii?
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake mtavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi mteule mmoja mmoja atamwendea baba askofu kwa ajili ya kuahidi heshima na utii. Atapiga magoti mbele ya baba askofu na akiwa amefunga mikono yake katikati ya mikono ya baba askofu, ataahidi heshima na utii.
Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Basi sasa nawaomba mashemasi wateule warudi katika viti vyao na kuwaalika wateule kwa daraja ya upadre watajongea mbele ya baba askofu kwa ajili ya mahojiano.